A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Wassalatu wassalamu ala al-mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Leo ninaendelea katika kifungu chetu cha tauhidi. Leo tupo katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ufanyaji. Mambo yote anayafanya Mwenyezi Mungu hahitaji kuyafanya, bali akitaka yafanyike yenyewe yanafanyika. Ni kinyume na sisi, tukitaka kufanya jambo lazima sisi wenyewe tuinuke, tulifuatilie, tulitende, au tutume mtu, huyo mtu ainuke afuatilie akalitende. Lakini ufanyaji wa Mwenyezi Mungu ni katika matakwa yake, akitaka tu na kile jambo linakuwa. Na hii utakuta katika Qur'ani sura ya 10 katika aya ya 3, Mwenyezi Mungu anasema inna rabbukumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami thumma stawa ala al-arshi yudabbirul amra. Kwa hiyo mada hii yudabbirul amra, kwamba anaendesha mambo. Hakika Mwenyezi Mungu wa kwenu, yani Mungu wenu ambaye ameumba mbingu na ardhi kwa mihula 6, kisha akawepo katika ulimwengu wote akiyaendesha mambo. Kwa hiyo mambo haya Mwenyezi Mungu anayaendesha yote, anayakusudia katika masilahi ya wanadamu wenyewe. Yaani Mwenyezi Mungu anapoleta kwa wanadamu mambo yaendeshwe, sio kwa masilahi ya Mungu anufaike, la, bali wewe unufaike. Ndiyo maana Mungu anakuendeshea mambo upate kunufaika. Kwa hiyo hata aliposhusha sheria ya Qur'ani, Taurati, Zaburi, Injili, malengo yake wewe uende vile kwenye masilahi kwako wewe mwenyewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema yudabbirul amra, kwamba yeye anayaendesha mambo. Pia ukirejea katika sura ya 13 aya ya 2, Mwenyezi Mungu anasema Allahu alladhi rafa samawati bighairi abdin tarawunaha thumma stawa ala al-arshi wasakhara ash-shamsa wal qamara kullu yajri liajalin musamma yudabbirul amra, kwamba hakika Mwenyezi Mungu ambaye ameinyanyua mbingu bila ya nguzo mnazoziona kwa macho yenu, kwamba lile mbingu bila nguzo litabomokea. Mfano huu msikiti bila nguzo na kuta lingetufudikiza lile paa lake, lakini Mungu ameumba mbingu bila kuziona nguzo zilizoshikilia, bila kutuangukia. Kisha akaenea ulimwenguni kote, akayazungusha jua na mwezi, yote yanakimbia mpaka muda wake maalum wa siku ya Kiyama itabomokea mbali. Yudabbirul amra, anayaendesha mambo. Kwa kweli ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uendeshaji wake wa mambo. Mambo makubwa tusitoe nje tu sisi, tujiangalie sisi wenyewe ni namna gani mambo yetu Mungu anatuendeshea, ni namna gani ametugea pumzi, ni namna gani tunapumua. Haya mambo yote katika miili yetu anayoyaendesha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtaalamu mjuzi wa sisi tukajitengenezea pumzi tukawa tunapumua. Kuna maswali kadha katika majumbile letu tunaweza tukajiuliza. Asili ya binadamu tumepewa nguvu na Mwenyezi Mungu, katupangia tufanye yale ya halali, ndio maana katupa Mungu na nini nguvu na hiari. Tuna uwezo wa kugeuka, tuna uwezo wa kusimama, tuna uwezo wa kutembea. Lakini vyote hivi akaviwekea mapumziko ni pale tutakapolala usingizi. Ukilala usingizi tem nyingine mtu hujijui kama wewe kuna kiumbe, lam yakun shay'an madhkura, yani wewe si chochote chenye kutajwa ukiwa ndani ya usingizi 444. Huwezi kusema ngoja nijitikise, hata kama unabimbilika ujijui, na wengine wanaweza kuanguka mpaka chini ya kitanda.
Lakini Mwenyezi Mungu anakuendeshea ndani ya mwili wako kwamba ujue kupumua. Lala ulalavyo, huwezi kusema mimi nimelala sana nikawa sipumui. Ukikosa kupumua wewe utakuwa nani? Maiti. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio anawaendesheni mambo yenu katika miili yenu ili muendelee kuishi. Ndiyo maana katika sura ya 79 aya ya 5 Mwenyezi Mungu anasema falmudabirati amra, ni mwenye kuyaendesha mambo. Mambo yenyewe nini? Pumzi yako unavyopumua wakati umelala. Unalala fofofo hujijui. Kwa nini usisahau kupumua wewe? Huu ni mfano tu ambao tuko nao sisi. Lakini ukija kuangalia mambo anaendesha, hata uwepo wa upepo, mara upepo unatembea kwa kasi tunauona, mara upepo umetulia. Nani anaendesha yote haya? Bahari, mara mawimbi, mara hakuna mawimbi. Nani anaendesha yote hayo? Miti tunapanda mbegu, badala ya kuoza pale akala uchwa, inakuja kutoa mimea tunakula. Nani anaendesha yote haya? Yote yapo katika hiari na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunasema tauhidi katika utendaji wa Mungu, hakuna kiumbe chochote anayeweza kuendesha hayo. Yaani kwa akili zetu sisi na plani zetu sisi hatuwezi tukajipumlisha wakati tumelala fofofo hatujijui. Kwa uwezo wetu sisi na karama zetu sisi hatuwezi tukauotesha mmea bila karama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukisikia hao wakulima wakubwa wanaolima mahindi mengi, utaona wanachukua ardhi ya Mungu ambayo kaianzisha Mungu, mbolea kaitia Mungu, wanachukua maji ya Mungu, wanayang'oa majani ya Mungu, wanaweka pale yaoze, kisha inakuja kukua kwa kudura ya Mungu, kisha nasema nimelima mashamba kadhaa, nimepata kiasi kadhaa. Lakini Mungu kama angesema kwamba usiote hapo, kaukia mbali, hakuna mtu anayeweza kupambana na kudura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani katika sura ya 6 aya 61. Mwenyezi Mungu anasema wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafadhatan hatta idha jaa ahadakumul mautu tawaffatuhu rusuluna wa hum la yufarratun. Unaona Mungu anavyoeleza katika uendeshaji wa mambo. Yeye ndiye muweza juu ya waja wake wote. Yeye ndo anayepeleka hifadhi ya mtu ahifadhike vipi asifikwe na balaa. Mpaka mmoja wenu anakuja kufa, hawezi kukimbia kifo. Yaani kifo kinakuja kule, Mungu ameshakupangia wewe, na katika uendeshaji wa mambo wewe ufe, lakini huwezi ukafanya hivi, kifo hicho wewe, kifo hicho wewe, ukakikwepa hivi kikapita pembeni, wewe ukasalimika. Huwezi, kwa sababu Mungu ndo anayeendesha haya mambo. Utendaji wote upo kwa nani? Kwa Mungu. Kama mtu anabisha, basi amwambie mwenzake anayetaka kufa akikwepe kifo hicho, umekwepa hivi kinapita pembeni. Huwezi, yeye ndo anaendesha mambo yote. Tawafatu rusuluna, wajumbe wangu ndio wanaenda kuwaua wale, kuwatoa roho. Wahum la yufarratuna, na wao hawezi kukwepa. Mwenyezi Mungu anathibitisha katika uendeshaji wake wa mambo, akishaamua sasa kuchukua roho yako, mbinu za kukwepa kwamba mimi nisife, kifo kifo, kikavuka hivi, hatuwezi. Mungu ashakotisha tamaa tayari katika sura ya 6 aya 61. Kwa hiyo tunasema kwamba tauhidi ya Mwenyezi Mungu katika kazi yake ya kuendesha mambo hakuna wa kumuingilia wala wa kumpangia wala wa kumshauri au wa kuunda mbinu ya kumkwepa, haipo. Yeye akishaamua basi kun fayakun. Ndio Mwenyezi Mungu akasema tena katika sura ya 11 aya 107, Mwenyezi Mungu anasema hivi: khalidina fiha maadamati samawati wal ardu illa ma shaa rabbika inna rabbaka fa'alun lima yurid. Watadumu humo maadamu mbingu na ardhi ingalipo, anapotaka Mungu, yaani anapotaka Mola wako, hakika Mola wako ndio anafanya yale anayo yataka. Kwa hiyo katika kuendesha mambo yake ni hiari ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Kama hataki Mungu kuyaendesha kwako, roho yako inachukuliwa na mwili wako unaoza na unakuwa mifupa mitupu na mifupa inasagika, kisha unakuwa haupo kabisa chini ya ardhi. Baada ya miaka 500 wewe hata kamfupa hakuna. Thumma idha shaa ansharahu, Mungu anapotaka atakuja kukufufua urudi tena Uendelee kuishi siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba tauhidi katika utendaji wa Mwenyezi Mungu, kwamba yeye mtendaji ni peke yake na hatakiwi mtu yoyote wala hayuko mtu yoyote anayeweza kumwambia sasa geuza utendaji uende hivi. Ndio maana Mungu anasema fa'alun lima yurid, maana yake yeye ndiyo mtendaji kwa yale anayataka, kama alivyosema sura 85 katika aya 16, fa'alun lima yuridu. Kwa hiyo uendeshaji wa mambo katika tauhidi ni kuamini kwamba kila linaloendeshwa katika pumzi zetu, sio ndani ya matendo yetu. Tunachozungumzia hapa katika pumzi yetu, kuja upepo, kuja nini, ni hiari yake yeye mwenyewe. Lakini katika ufanyaji wa binadamu binafsia, anayoyafanya binadamu binafsia yamegawanyika makundi hayo mawili. Kuna ambayo ni ya Mungu, ni kama hii kujitikisa, Mungu ndo ametupangia sisi tujitikise. Lakini kuna mengine tunayataka wenyewe. Wewe unakuja kunibia mimi, usiseme Mungu kataka. Maana kuna watu wanaamini katika utendaji kwamba kheri na shari ni mambo ambayo Mungu anayatenda kwa kutumia mwili wako wewe uyatende. Kwa hiyo minallahi taala, Mwenyezi Mungu ndo anatuambia kwamba tuyatende yale yametoka kwake. Ile sio kweli kabisa. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ametuma mitume kutuongoza tutende mazuri, ni mwongozo wake. Lakini sisi ndio watendaji. Tutende mabaya ni makatazo yake. Katuma mitume kuja kutukataza maovu. Watendaji ni sisi wenyewe. Ama Mungu anayetenda kwetu sisi ni kupumua, kujitikisa, kutembea. Hii yote ni nguvu ambazo Mwenyezi Mungu ametupangia twende nazo, na ni hiari yake, na yeye mwenyewe akiamua kutufuta katika hayo basi tunafariki, hatuwezi hata kujitikisa. Tazama shimo inavyokuwa refu la kaburi, lakini tunachukuana, tunaliliana, tunafukiana mle. Kusema msinifukie humo hauwezi, wala kujitikisa uwezi, basi hapo ujue Mwenyezi Mungu ameshapitisha karama zake. Hii ni tauhidi katika utendaji. Sasa kuna tauhidi katika usemaji, kuongea. Tauhidi katika uongeaji, Mwenyezi Mungu anaongea katika elimu yake. Sisi hatuwezi kuongea katika elimu yetu. Tukitaka kuongea tutatumia sauti aliyotugea Mungu, mdomo aliyotugea Mungu, akili aliyotugea Mungu, tutatafakari tuseme lipi. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema heshima ya mwanadamu inatokana na akili zake. Yaani sisi wanadamu heshima yetu inatokana nini? Na akili, kwa sababu yale tunayosema mdomoni yanaingia ndani ya akili, yanachujwa, kisha ndio tunayatamka mdomoni. Kwa hiyo kama mtu si wa busara atatamka maneno yake yale yale yasiyokuwa na busara, na heshima yake itakuwa hivyo hivyo ya kukosa busara. Na akiwa mtu wa busara atatamka ya busara, na heshima yake na daraja yake itakuwa ya busara ile ile. Ndio maana Mtume akasema ile. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika tauhidi ya Mwenyezi Mungu katika usemaji anasema hivi, qala Allahu hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidqihim, kwamba Mwenyezi Mungu amesema leo ni siku itakayomnufaisha wa kweli katika ukweli wao. Ndio Mungu amesema. Kwa hiyo usemaji wa Mwenyezi Mungu katika tauhidi hakuna hata moja la uongo, yote ni ya kweli. Yaani Qur'ani ni maneno ya Mungu kuanzia yani hurufi ya kwanza ya Qur'an ambayo ni B mpaka hurufi ya mwisho ya Qur'ani ambayo ni sini, hakuna la uongo hata moja. Wewe na mimi tutasema uongo, lakini kwa Mwenyezi Mungu hasha, haiwezekani. Na maneno haya, aya hii utaipata sura ya 5 aya 119, kwamba siku ya leo itamfaa mkweli katika ukweli wao, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika tauhidi maelezo yake yote ni kweli, hataki uongo, na mwenye kufata hiyo kweli ndiye atanufaika na kweli. Ukiwa muongo siku ya Kiyama utaadhibiwa na uongo wako, hautofanikiwa chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ukweli huo Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 38 aya ya 84 anasema hivi, qala falhaqu walhaqu aqulu. Mwenyezi Mungu akasema Basi haki, haki ndiyo ninayosema, katika sura 38 aya 84. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amejithibitisha mwenyewe kwamba haki ndiyo anayoisema, ukweli ndio anayotamka Mwenyezi Mungu. Hawezi akadanganya wala kumlaghai yoyote yule au kumbembeleza yoyote yule, kwa sababu wewe ukitenda man amila saliha fali nafsihi wa man asaa fa alaiha, ukitenda mema umejitendea mwenyewe, ukijaribia wewe mwenyewe. Lakini Mungu alishasema basi haki, haki ninasema. Kwa hiyo katika tauhidi, katika maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba hatamki uongo kabisa, yeye anatamka ya kweli kabisa. Pia katika tauhidi, katika ukweli wa Mwenyezi Mungu, yani anayesema ni ya hakika. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 3 aya 95, qul sadaqa Allah, sema Mwenyezi Mungu amesema ya ukweli mtupu. Hasemi uongo Mwenyezi Mungu. Katika tauhidi ya maneno Mwenyezi Mungu hawezi akasema uongo. Qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahim, sema Mwenyezi Mungu amesema ya kweli kabisa, fateni mila ya Nabii Ibrahim. Na pia ukiangalia katika Qur'ani hiyo hiyo katika sura ya 33 aya ya 22, Mwenyezi Mungu anasema wasadaqa Allahu wa rasulahu, kwamba Mwenyezi Mungu akasadikisha na mtume wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapotamka yeye anasadikisha tu. Na yenyewe imesema walamma raa almu'minuna alahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasulahu wa sadaqa Allahu wa rasulahu. Mwenyezi Mungu akasadikisha na mtume wake. Kwa hiyo ndio maana utakuja kukuta katika kisa cha vita katika vitabu vya hadithi, hasa vita ya Badri, nyi someni. Someni sana kusoma kisa cha vita ya Badri. Mle mtume alikuwa anasema kesho likafiri fulani litafia hapa, lengine litafia hapa, yule fulani. Masahaba wanamuuliza, ya Rasulullah, kafiri yule atakufa hapa? Naam, tena nachola kabisa, naweka na mkono vyatanguka hivi, huku ataanguka hivi. Wakienda kuangalia ile siku ya vita baada ya kuisha, ile alama ya mtume waliokataa maswahaba wasifute ili waangalie haki ikoje bwana mtume. Wanakwenda wanasema alichola hapa, wakimnyanyua hivi wanaona ile michoro ya kuangukia yule kafiri imekaa mle mle aliochola mtume, na mtu wenyewe ndio yule yule. Yaani ni elimu ya baadaye ambayo mtume alifunuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaitamka na ikawa kweli, sio uongo. Wewe ukisema fulani atafia hapa, atamgia na kufia Tandika huko afia hapa, kwa hiyo maneno yako yanakuwa sio ya kweli, ni ya uongo. Lakini katika tauhidi ya Mwenyezi Mungu kwamba hawezi akasema neno baadaye likatokea kinyume chake, bali yeye ni mkweli juu ya wakweli. Pia ukiingia katika Qur'ani sura ya 5 aya 113, Mwenyezi Mungu anasema hivi, qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lam anna an qad sadaqana wa nakuna 'alayha minashahidina. Unaona hiyo? Mwenyezi Mungu anasema kwamba walisema wale Mayahudi baada ya kumpinga pinga Nabii Musa alayhi salam kwamba tutelemshe hiyo meza, tunataka sisi tule humo na mioyo yetu ipate kutulia na tupate kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu ametupa maneno ya ukweli. Kwa hiyo tauhidi katika maneno ya Mwenyezi Mungu kweli tupu. Na ninapenda kuwafahamisha kwamba Mwenyezi Mungu alipoishusha Taurati alikuwa hana haja ya kutuma vitabu vingine. Mpaka ile Taurati ilipovurugwa yakawepo maneno ya Mungu na yasiyokuwa na Mungu. Ndiyo maana Mungu akalazimika atume kitabu kingine cha Injili. We fungua Yeremia 8:8 ndani ya Biblia. Yeremia 8:8 imethibitisha kwamba Torati kuna maneno si ya Mungu, yaani maneno ya kuzua watu. Mungu alivyoona kwamba kuna maneno ya kuzua watu akaleta Injili.
Na katika Injili wewe fungua Luka 1:1-3, utakuta wanasema kuna watu walitia mikono kutunga. Kwa hiyo kama wametunga, kuna maneno sio ya Mungu, ikamlazimikia Mwenyezi Mungu sasa arushe Qur'ani. Alivyoishusha Qur'ani akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhuna. Kwa hiyo Qur'ani ikalindwa, ndio maana hakuna nabii mwingine tena atakayekuja, kwa sababu kitabu chenyewe hakitoharibiwa, hakitoingizwa cha uongo. Mungu mwenyewe ndo analinda. Ndio maana tunasemaga sadaqallahu al-aliyyul azim, manake Mungu amesema kweli, yaliyoko mle ni ya Mungu tupu, hakuna yale ambayo ya batili. Ndio maana tunasema hivyo. Kwa hiyo tutambue kwamba tauhidi katika maneno ya Mwenyezi Mungu, Mungu hajatamka la uongo wala hajaongopa hata moja. Hata aliposema kwamba mtume atamki lake isipokuwa ufunuo kutoka kwa Mungu, basi na mtume hajatamka la uongo, ila kasingiziwa ya uongo. Sio kwamba mtume atamke uongo, hapana. Wako wengine wamejipanga tumsingizie mtume uongo, wakasingizia, wakaanzisha vita katika jamii za Waislamu, wakafanikiwa kuingiza ndani ya vitabu vyetu. Mpaka leo wengine wanaamini Mwenyezi Mungu ana matako, ana kiti cha enzi, kakaa juu ya mbingu ya saba, astaghfirullah. Pia katika tauhidi, katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu, kuna tauhidi katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kuumba ni nini? Kuumba imetokana na neno umbile. Umbile, kuumba, yani kutengeneza jumbo fulani, kutengenezwa picha fulani ya kitu fulani, ndio kuumba, jumbile. Lakini sisi kidini hatwendi hivyo. Kidini kuumba ni kutengeneza picha fulani iliyosababishwa na kutokuwepo. Lakini Kiswahili kuumba ni kutengeneza jumbile fulani iliyosababishwa na vitu vipo. Unachukua chuma na kibondabonda, unatengeneza kisu, umeshatengeneza kisu, unasema nimeumba kisu. Lakini hicho kisu umetengenezaje? Umechukua chuma kipo kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kidini tukisema kuumba, manake kiwe hakipo, wewe ndio ulete karama yako kipatikane chuma, na hicho chuma utengeneze jumbile fulani ambacho kimetokana na hakuna kitu, kwa taaluma na karama zako ukasababisha kiwepo. Kwa hiyo ni tofauti. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba Mwenyezi Mungu tauhidi katika kuumba, maana yake yeye ni bari, mwanzilishi wa hiyo zana iliyopelekea kutengenezwa hicho kiumbe kilichokuwepo. Hiyo ndio maana ya tauhidi katika uumbaji. Sasa na Qur'ani imesema katika sura ya 39 aya ya 62, Allahu khaliqu kulla shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Mwenyezi Mungu kila kiliopo kaumba yeye, na kila kiliopo yeye ndio wakili wake. Yaani kila kiliopo kipo karibu na Mungu zaidi, na yeye ndio kaumba kila kitu. Wewe ukitengeneza gari ukisema nimeumba gari, kwa sababu kuumba ni kuleta umbile, na lile umbile la ndege nimelibuni mimi, linaruka lile la kupanda watu. Je, umechukua kutokana na nini? Umetumia karama zako kupatikana material ambayo aliyopelekea wewe utengeneze hicho, au umeenda kuchukua vile vile vya Mungu? Kama amechukua vya Mungu kidini, tunasema ni mtengenezaji, katengeneza umbile lile kuchukua vitu vilivyokuwepo. Lakini uumbaji lazima uwe bari, kwamba utengeneze kitu kutokana na kitu ambacho hakikuwepo, wewe ndio msababishaji wake. Kwa hiyo sura 39 aya 62 inasema kwamba Mwenyezi Mungu ndo muumbaji wa kila kitu. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 40 aya 62 Mwenyezi Mungu anasema dhalikumullahu rabbukum khaliqu kulla shay'in, huyo ndiye Mwenyezi Mungu wenu ambaye muumba wa kila kitu. La ilaha illa huwa, hakuna Mungu tena isipokuwa ni yeye tu. Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna miungu zaidi ya mmoja, kwamba mimi nimetengeneza kutokana na Mungu namba 2 na sio Mungu namba 1. Haipo hivyo. Mungu ni Mungu, hana namba, hana namba 1 wala 2, yeye yupo tu. Kwa hiyo yeye ndiyo muumba wa kila kitu. Kwa hiyo mwingine yoyote ni mtengenezaji, ni fundi ambaye anachukua vitu viliopo ndo anavitengeneza, lakini yeye Mungu ndiyo muumbaji. Ndio maana Mungu asema dhalikumullahu rabbukum la ilaha illa huwa khaliqu kulli shay'in fa'buduhu. Sura ya 6 aya 102 anasema Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu, hakuna mwingine isipokuwa yeye, muumba wa kila kitu. Sasa mumuabudu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kumwabudu ni yule mwanzilishi wa kutokuwepo. Yaani ukitaka we kidogo ujifananishe na Mungu, inatakiwa ukimbie mwili wa Mungu aliokuumba, fikra za Mungu alizokuumba, ubongo, muono wa Mungu utoroke. Pia utoke katika aliyoumba Mungu hii dunia. Sio dunia tu, mpaka anga zote hizo, toka sehemu asiyoumba Mungu kakae kivyako vyako upya, unasema mimi naanza kutengeneza vyangu. Kwa hiyo unaviacha vya Mungu, unatoweka zako, unaenda kutengeneza huko na vikawepo, na ndio utajiita nani? Muumbaji wa vitu. Lakini maadamu upo katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba, wewe huwezi ukawa muumbaji, utakuwa ni mtengenezaji tu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, sura ya 59 aya 24, Mwenyezi Mungu anasema huwa Allahul Khaliq, yeye Mwenyezi Mungu ni muumba. Muumba nani huyo? Albariu, mwanzilishi, mchanzishi, yani aliyeanzisha chanzo cha kuwepo hicho alichokitengeneza yeye. Sasa katuumba sisi, tumetokana na nini? Tumetokana na maji. Wajalna minal ma'i kulla shay'in hayya, wanadamu wote na viumbe vyote tumetokana na maji. Yale maji kaanzisha nani? Kaanzisha yeye mwenyewe Mungu. Imetokana na nini? Imetokana na mganda nini na nuru ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuru ya Muhammad imeanzisha nani? Yeye mwenyewe Mungu. Imetokana na nini? Imetokana na kun fayakun, ile neno. Na hilo neno imetokana na nini? Imetokana yeye mwenyewe. Mwenyewe nini? Kutaka kwake kuwepo kwa hicho. Kwa hiyo unajikuta kwamba Mungu mwenyewe alivyotaka kuwepo ikawepo, kuwepo kule akasema kuwa, ikawa nuru ya Nabii Muhammad. Kutoka nuru ya Nabii Muhammad kuwa maji, yakawa maji, kuwa maji, wajalna minal mai kulla shay'in hayya, nikaumba kutoka na maji kila kitu kuwa hai. Kwa hiyo muasisi na mwanzilishi na vichokonelezi mpaka yale matirio ya kuumba chochote kile kipo, msababishi ni yeye. Sasa na wewe ili uwe muumba, basi ufanane na yeye, kimbia pa Mungu. Na kataa huu mwili aliokupa Mungu, kataa mawazo aliokupa Mungu, nenda kivyako vyako. Na hiyo kivyako sharti asiumbe Mungu. Kama kivyako kwenyewe kaumba Mungu, basi wewe huwezi tena kawa muumba, unakuwa mtengenezaji tu, kwa sababu plani na mawazo yale kayaumba Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hapo albari, maana yake mchanzilishi, mwenye kuanzisha chanzo cha kuwepo hicho kitu ulichoumbiwa wewe. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, katika aya nyingine, sura ya 6 aya 111, anasema hivi: badiu samawati wal ardhi, mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Unaona sasa hiyo Mwenyezi Mungu ana sifa ya nini? Uanzilishi wa mbingu na ardhi, kwamba yeye kaanzilisha, sio katengeneza. Kaanzilisha maana yake ilikopo haipo na kile chanzo chake hakipo, na hicho kilichoanzisha hicho kilichokianzishia tena hakipo, akakisababisha kuwepo. Ndio maana tunasema badiu samawati wal ardi anna yakuna lahu waladu walam takun lahu sahibatan wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bikulli shay'in alim. Yeye ndio muumba wa kila kitu na kila kitu yeye anakitambua. Kwa hiyo jiulize wewe, unatengeneza kutumia akili zako, akili kaumba Mungu. Mawazo yako, mawazo kaumba Mungu. Busara yako, busara kaumba Mungu. Muono wako, muono kaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunasema tauhidi katika uumbaji kwamba yeye anatengeneza kutokana na vitu ambavyo kavianzisha mwenyewe, lakini sisi wengine hatuna uwezo huo, kwamba lazima tutengenezewe. Mwenyezi Mungu anasema ya ayuha nasu dhkuru ni'matallahi alaikum, Mwenyezi, enye watu kumbukeni neema Mwenyezi Mungu iliyokuwa kwenu. Hal min khaliqi ghairi llah, yuko aliyeumba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yupo. Sura ya 35 aya 3 anakuulizeni Mungu kwamba yuko anayetengeneza kutokana na alivyovianzisha mwenyewe bila kuchukua vya Mungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Kutokana na aya kama hiyo, Mwenyezi Mungu tena anasema katika sura nyingine, sura ya 7 aya 54, Mwenyezi Mungu tena anaeleza, na hii naona naenda mwishoni. Inna rabbukumullahu alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayami thumma stawa ala al-arshi. Mwenyezi Mungu aliumba kutokana na matukio sita. Kuumba kwake mpaka vinapatikana vyote ni matukio sita. Tukio la kakaambiwa lile Rate kalile mgandamano wa ndani ya maji ulipuke, ndio kalipuke kwa dunia nzima. Kwa hiyo mara ngapi? Sita, matukio sita. Hiyo ni kuonyesha Mwenyezi Mungu uwezo wake. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, ya ayuha nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum. Sasa nyinyi wanadamu mnapotakiwa kumwabudu, mumwabudu Mungu wenu ambaye aliyewaumba. Na hiyo ni aya ambayo ya nne, ni aya ya kwanza katika sura ya 4. Anakwambia muabudu Mungu ambaye aliyewaumba. Kwa hiyo hatumwabudu tu kwa sababu ni Mungu, tunamwabudu kwa sababu ndio mwanzilishi wetu na katuumba sisi. Yaani sisi ni kama vile unapofunyanga udongo hivi ukaweka pale visanamu vya udongo, ndio Mungu atufunyanga hivyo hivyo. Kwa hiyo akitaka kutuua tunakufa, akitaka kutuacha tunaacha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye ametutaka sisi tumwabudu kwa sababu hiyo. Pia Mwenyezi Mungu anasema wa khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqi. Pia aliumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi kwa haki. Haki hiyo ni ipi? Sisi tuishi kwa raha. Kama angeamua mbingu na ardhi ujae moto wote, nafikiri sisi tungekuwaje? Ndio maana hiyo ni sura 45 aya 22 nasema hivyo. Ndio maana sura 55 katika aya 15 nasema wa khalaqal janu min marij min nar. Unaona? Aliumba majini kutokana na miale ya moto. Huo ndio uumbaji wake, ule mwale kauanzisha yeye. Wewe ukiambiwa yaumba kitu kutokana na mwale wa moto, akiuzima pale unaweza kuwasha tena? Huwezi. Kwa hiyo unategemea nani? Uwepo Mwenyezi Mungu. Na hayo yanapatikana sura 55 aya 15. Pia ukiingia sura 82 aya 7 inasema alladhi khalaqaka fasawwaka faadalaka, ambaye amekuumba wewe na akakufanya uwe sawa na akakupa uadilifu wa jumbile lako. Wewe unasemaje njia haja kubwa angeweka katika pua hapa na unaenda kunya hivi mdomo wako uko chini, ungekuwaje wewe? Mungu kakuwekea uadilifu kukupendelea wewe, mavi asitoke puani hapa karibu na mdomo. Unaona, ndio maana akakuumba wewe na akakuweka sawa sawa, huwezi kusikia kinyaa, na akakufanyia uadilifu. Jamani, tumwabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo natoa aya, Mwenyezi Mungu anasema aya ya mwisho hii, na tuitafakarini sana hii aya ya mwisho. Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nas, enye watu, dhuriba mathalu, Mungu kashatoa mifano, fastamiu lahu, isikilizeni hiyo mifano vizuri. Jamani, mwenye kufikiria kwingine asifikirie huko, alete hapa, afikirie hii mifano. Innal ladhina tad'una min duni llah, mnewaabudu wale ambao si Mwenyezi Mungu, lan yakhluqu dhubaba, kamwe wa kamwe hawawezi kuumba nzi. Hawa nzi wanaenda chooni hawa kwenye uchafu uchafu, hawawezi kuumba. Wala ujtamiu lahu, hata likipatikana jopo la wataalamu, madokta na maprofesa wa uganga, wakae pale madokta waumbe, hawawezi. Wa in yasluba dhubaba shay'a, na yule nzi aking'okwa na kachochote mwilini mwake, mfano nzi huyu kamentoka bawa, nzi huyu katokwa na mguu, La yastanqidhu, hawawezi kumwekea pio pio wakamuunganisha akaungana. Dhaifa talibu wal matlubu, yule anayeabudu dhaifu na kinachoabudiwa ni dhaifu, hakuna lolote wala si chochote. Mmeona huo mfano eh? Kwa hiyo kaini mjue Mwenyezi Mungu ameshathibitisha hakuna dokta, hakuna nani atakayeweza kumuunganisha nzi anayevunjika bawa au mguu, na kama wanabisha wafanya hivyo. Ahadi ya Mungu ameisema Surati Al-Haji sura ya 22 aya ya 73. Jamani, tuzindukane juu ya hilo, tumjue Mwenyezi Mungu ndo anafaa kuabudiwa kwa sababu ndo muumbaji wa mwanzilishi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.